Uhali gani mpenzi msikilizaji? Leo tunaendelea na sehemu ya 9 ya riwaya yetu ya Himaya ya Mateso, riwaya ya Majonzi, ikiwa inaletwa kwako na Mileila Timboya kwa udhamini wa Simulizi Club, bila kusahau imeandikwa naye Zuberi Maruma. Kwa maoni na ushauri unaweza kumpata kwa nambari ya simu 0759427653. Katika kurasa za kijamii unaweza kutupata kwa jina la Simulizi Club, SIMULIZI CLUB. Karibu tuungane pamoja ili tujue ni kipi kiliendelea. Sehemu ya 8 tuliishia pale ambapo Sebastian alikuwa ameshafanya lile tukio. Hivyo sasa tuendelee kuona ni kipi kiliendelea na familia ya Rais Zuberi ilikuwa katika hali gani baada ya kukutwa na simanzi kubwa ya kupata kifo cha binti yake. Sebastian hakuwa amekomaa kwenye ile kazi, bado nafsi yake ilimsuta. Alikosa amani. Yaani amani ilitoweka kwenye moyo wake. Alijikuta kwa mara ya kwanza akimwonea huruma Godnant. Alijua kama si wivu wake wa kipumbavu, mwenzake asingeteseka vile. Hakuacha kufuatilia kesi ile. Alifuatilia kwenye vyombo vya habari. Hakuwa na ujasiri wa kwenda mahakamani. Alijua zahma ile ingetakikana iwe mikononi mwake. Godi hakuwa na hatia. Alijua kwamba mzigo alombebesha ulimzidi uwezo na ulikuwa ukienda kumdidimiza. Godi alikuwa akishtakiwa kuhusika kwa mauaji ya watu wawili, muhusika akiwa ni yeye. Mwanzo yalikishambulia kichwa chake, raha ikakaa kando yake, simanzi ikawa rafiki yake, majuto ni mjukuu, na sasa yalishika hatamu. Hata alipolala, taswira ya maiti ya mtoto wa rais ilimjia kama jinamizi. Lilikuwa likililia uhai wake uliopokonywa siku ya siku ya wapendanao. Majuto ni mjukuu. Picha ya Godi akiwa mahakamani, uso umevimba kwa kipigo alichokipata, vyote kwa mkupuo viliuchanganya ubongo wake na kujikuta hata akichukia usingizi. Ndiyo, alijichukia hadi yeye. Kupoteza mawazo, akaona ale bangi na madawa sambamba na kunywa pombe. Akawa mtu wa kushinda ndani tu. Uchangamfu wake wote ukamponyoka. Marafiki hawakumwelewa. Chuoni akawa haendi ipasavyo. Yaani ghafla tu alikumbwa na gonjwa la sonono, yani sononeko. Ila pamoja na yote, kulewa kote kule, moyo wake uliweza kutunza siri. Hakuwahi kuropoka zaidi ya kumwambia baba yake. Hakuna mwingine aliyejua. Ndio maana hata kama kalewa, alilewea ndani ili kusudi asiropoke. Rafiki zake na walimu wake wote walijaribu kumdadisi kipi kinachomkwaza, kipi kinachomwazisha. Hakuwapa jibu jingine zaidi ya kuambia hayupo sawa na baba yake. Ilitosha hiyo. Wapo walompa pole na kumshauri ajitahidi ili amalize matatizo yake na baba yake. Wiki moja tu ilimtosha kukonda. Alikonda ipasavyo. Wakafanya mtihani ambao hata hivyo alianguka vibaya kila alipoonana na baba yake. Ndio kwanza alizidi kumzodoa na kumwambia, hayo ndiyo malipo, bado dunia haijakuchapa. Kutia moyo kwa Zidu, yani jitu katili, akukuwepo. Baada ya Seba kufeli, baba yake hakuona haja ya kumrejesha tena chuo. Akaona bora amtupie jeshini ili akateseke huko na akili ikae sawa, kwa kuwa alishaona mtoto wake anaenda kuharibika. Turudi katika gereza la Soba, himaya ya mateso. Ilikuwa ni katikati ya pori la Soba, pori lenye miti minene iliyofungamana na kuleta kivuli cha giza nyakati zote za mchana na usiku pia. Pori lilosheheni wanyama wakali, Tofauti na maeneo mengine duniani, ninaposema tofauti na maanisha ukali wa simba pori. Ninaposema utofauti na maanisha ukali. Simba wa pori la Soba alikuwa tofauti na simba mahali pengine. Nikisema mahali pengine na maanisha popote pale duniani. Na si kwa simba tu, la. Jamii yote ya wanyama wa pori lile walikuwa na ukali wao wa tofauti sana. Hakukuwa na historia ya mtu kuingia ndani ya pori lile na kutoka salama. Alikuhitaji kulindwa. Utalii ulifanyika kwa ndege na magari maalum. Katikati ya pori lile kuna kama kamwinuko hivi ama mlima. Ndipo palipowekwa gereza kubwa la Soba. Gereza lenye ulinzi mkali na ukatili wa hali ya juu. Gereza lilokuwa likipigiwa kelele na mashirika makubwa ulimwenguni yanayotetea haki za binadamu, na hata Umoja wa Haki za Binadamu wenyewe pia wakiomba gereza lile lifungwe au kubadilishwa, lakini mbio zao zikagonga mwamba. Huko maaskari wenyewe wa jeshi hawakupenda kupelekwa, yani hawakupenda kupelekwa kulinda huko, kwa sababu hata maisha yao wenyewe yalikuwa hatarini. Muda wowote kufa kwao ilikuwa ni jambo la kawaida sana. Mkuu wa gereza lile aliitwa Bi Judith Scala. Tayari alikuwa na taarifa ya kuwasili kwa wafungwa wapya siku hiyo. Akiwa kashapokea simu ya Mheshimiwa Rais, katika wafungwa wajao kuna mfungwa wake. Ndiyo, alimfahamu. Rais alimuomba sana, yani alimuomba kijana huyo apatiwe mateso makali sana na awe anatumiwa video, hata ikiwezekana kuuawa poa tu. Mkuu yule alikuwa akimsubiri kijana huyo. Alimsubiri kwa hamu sana na kutekeleza amri ya bosi wake. Alimweka pale kwa sheria zao. Maskini Godi hakujua alivyotamaniwa na kusubiriwa kwa hamu. Si mkuu wa magereza, mwanamke yule katili na jeuri na mwenye roho mbaya ya kipekee kabisa aliokuwa akimsubiria. La, hata wafungwa tayari walishaanza kupigana wakimgombania, hao wakiwa ni manyapara wa kolamu tofauti tofauti. Yeyote atakayemsogelea hata kumgusa mwanamwali wangu anayekuja huko, kifo ni haki yake. Sitojali kuua kama nilivyomuua huyu nyapara. Yeyote asogee. Kimya. Disco Mbabe ndo atamchukua. Kumuua kizimba ndo unadhani umeshinda. Aya, twende sasa. Kabla mkono haujaendelea, mabomu ya machozi yakapigwa. Watu wakasambaa. Askari wakavamia na kutembeza kipigo, huku Dosco alomuua mwenzake akichukuliwa na kupelekwa kwa mkuu wa magereza. Alijua anachoenda kukumbana nacho pindi ukifanya tukio hilo. Alifikishwa kwa mkuu wa magereza, ila cha ajabu alipongezwa kwa chakula kizuri walacho maaskari. Kisha akaandikiwa kiasi cha hela katika kumbukumbu za malipo yake pindi atakapotoka. Katika gereza lile, taratibu zake ilikuwa ni kila mfungwa akibahatika kutoka upewa kiasi kikubwa cha hela kwenda kuanzia maisha huko uraiani, kwani kila kazi atakayofanyishwa huwa analipwa, japo si kiasi kikubwa sana waloita pesa ya sabuni. Lakini mfano kazi ambayo uraiani kibarua analipwa shilingi 10,000, pale unaandikiwa 2,500, yani unalipwa robo, sema si kazi zote zilizoandikwa. Kwa hiyo Dosco kumuua nyapara mwenzake alilipwa, ndio kawaida. Yani ukipewa unyapara hadi eneo lile la muuaji wake, yani kama vile kafanya mapinduzi, hivyo naye uchagua kumsaidia. Baada ya kumaliza kula, mkuu wa gereza akamwambia, nadhani huyu kijana ajaye atakuwa chini yako, chukua hii. Akampa simu, kisha akamwambia, chochote utakachomfanyia mchukue video afu nitumie, na kila teso utakalompa nitakulipa kutokana na ukali wa teso. Vipi mkuu, mfano kumbaka? Dosco akahoji. Hii tutaanza kwa 20,000 kabla hajazoea. Akishazoea atakuwa mkeo, sitaweza kukulipa. Sitakuwa starehe yenu jamani. Okay, nadhani tumeelewana.
Mkuu wa gereza akamaliza huku akiwapa ishara askari wamrudishe mtuhumiwa eneo lake. Hata kwa maaskari wake pia aliwapa ofa ile ile ya mateso. Kila video moja itakuwa na ofa ya hela. Na wafungwa wote wababe walitangaziwa kwa siri. Hamu ya kumsubiri Godi gerezani pale ikazidi maradufu. Hatimaye karandinga lililobeba wafungwa likaingia ndani ya gereza lile. Ndani ya gereza lile kubwa, wafungwa wote waliliona lile, walishangilia kwa kutaja mchumba Godi. Nimekwisha mimi, Godi akajiwazia, wenzake wakimwangalia tu kwa huruma. Wote walisahau matatizo yao na kubaki kumhurumia kijana yule ambaye dalili za mateso tu alishaziona toka akiwa ndani ya karandinga. Makubwa haya. Je, unadhani nini kitaendelea ndani ya gereza la Himaya ya Mateso? Godi atasalimika au atabaki hai? Sijui, moto ndo unaenda kuwaka. Tuwepo pamoja katika sehemu hii. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Alika marafiki zako kadri uwezavyo. Na kama utahitaji kujiunga kwenye grupu letu la WhatsApp, basi unaweza kunicheki kwa nambari za simu 0688050331. Tuendelee na sehemu hii ya 8 bwana, ili kujua ni kipi kiliendelea huku bwana, ili tupate kujifunza vitu vingi sana. Mimi najua tunaburudika na kujifunza pia. Baada ya Godi kufika pale, walishushwa chini ya ulinzi mkali sana na kupelekwa katika chumba cha kuvalia nguo ambapo walipewa mavazi maalum ya gereza lile. Kisha akapelekwa mpaka kwa mkuu wa magereza Bi Judith Skala, wakakabidhiwa pale, wakapewa namba zao, ikawa hivyo. Haya, maafande kila mmoja akamwonyesha selo yake, ila Godi abaki hapa, nina shughuli na wewe, sijapasha bado. Mwili wa Godi ukasisimka. Wafungwa wale 23 wakaanza kuokotwa kutoka ndani ya ofisi ile ya mkuu, tayari kwa kupelekwa kwenye sero zao ili kuanza kutumikia kifungo chao, huku akimwacha Godi katika hali ya sintofahamu pale katika ile ofisi. Sogea hapa Godi, wala usiogope, sogea tu tuzungumze. Mkuu yule aliongea huku akitegesha kamera yake. Godi alibaki katika hali ya sintofahamu ya bumbuazi, akimshangaa mkuu yule pasi na kuelewa alikuwa akitaka kufanya nini. Si kwamba hakujua kwamba anatakiwa kuchukuliwa video, ila hakujua ni kwa nini afanyiwe vile. Na hiyo video anatumiwa nani? Mbona wengine hawajafanyiwa kama yeye? Mawazo yale yakamfanya awe mnyonge, akawa akisogea kwa uoga, tena kwa mwendo wa taratibu sana, kabla hajashtushwa na karipio, huku badiliko la mwanamama yule likimwogopesha zaidi. Si nakuita wewe? Wanijia kwa kiburi. Ngoja nikufunze sasa kwamba kiburi si kitu kizuri, mpumbavu wewe. Bi Judith aliongea kwa ukali huku akijinyanyua katika kiti chake huku akikunja mikono. Alikuwa akikunja mikono ya kombati lake, kombati zile za jeshi. Hatua ya kwanza, ya pili, alikuwepo mbele ya kijana yule. Akanyanyua kono lake na kulisweka katika paji la uso la Godi. Mlio wa kibao ulisikika. Godi alipepesuka na kwenda chini. Mkuu wa gereza akamfuata na kumnyanyua. Uso ulishavimba kwa kibao kile. Kwa nini umemuua mtoto wa rais? Akamsweka swali na kumsindikiza na bonge la ngumi ilompeleka chini tena. Akamnyanyua pale chini na kumfuata. Akamsweka guu lake lililovishwa buti la jeshi. Godi akaachia mguno wa maumivu. Oh, ah! Mkuu yule hakuishia hapo. Akasweka guu lake katika uso wa Godi na kuanza kusugua kisigino chake juu ya paji la uso la Godi. Kijana yule akaanza sasa kulia huku akiwaza, toka lini mkuu wa kituo akawa akihoji maswali? Kivipi atweswe huku akichukuliwa kamera? Kwa kweli Uhali gani mpenzi msikilizaji? Leo tunaendelea na sehemu ya 9 ya riwaya yetu ya Himaya ya Mateso, riwaya ya Majonzi, ikiwa inaletwa kwako na Mileila Timboya kwa udhamini wa Simulizi Club, bila kusahau imeandikwa naye Zuberi Maruma. Kwa maoni na ushauri unaweza kumpata kwa nambari ya simu 0759427653. Katika kurasa za kijamii unaweza kutupata kwa jina la Simulizi Club, SIMULIZI CLUB. Karibu tuungane pamoja ili tujue ni kipi kiliendelea. Sehemu ya 8 tulishia pale ambapo Sebastian alikuwa ameshafanya lile tukio. Hivyo sasa tuendelee kuona ni kipi kiliendelea na familia ya Rais Zuberi ilikuwa katika hali gani baada ya kukutwa na simanzi kubwa ya kupata kifo cha binti yake. Sebastian hakuwa amekomaa kwenye ile kazi, bado nafsi yake ilimsuta. Alikosa amani. Yaani amani ilitoweka kwenye moyo wake. Alijikuta kwa mara ya kwanza akimwonea huruma Godnant. Alijua kama si wivu wake wa kipumbavu, mwenzake asingeteseka vile. Hakuacha kufuatilia kesi ile. Alifuatilia kwenye vyombo vya habari. Hakuwa na ujasiri wa kwenda mahakamani. Alijua zahma ile ingetakikana iwe mikononi mwake. Godi hakuwa na hatia. Alijua kwamba mzigo alombebesha ulimzidi uwezo na ulikuwa ukienda kumdidimiza. Godi alikuwa akishtakiwa kuhusika kwa mauaji ya watu wawili, muhusika akiwa ni yeye. Mwanzo yalikishambulia kichwa chake, raha ikakaa kando yake, simanzi ikawa rafiki yake. Majuto ni mjukuu, na sasa yalishika hatamu. Hata alipolala, taswira ya maiti ya mtoto wa rais ilimjia kama jinamizi. Lilikuwa likililia uhai wake uliopokonywa siku ya siku ya wapendanao. Majuto ni mjukuu. Picha ya Godi akiwa mahakamani, uso umevimba kwa kipigo alichokipata, vyote kwa mkupuo viliuchanganya ubongo wake na kujikuta hata akichukia usingizi. Ndiyo, alijichukia hadi yeye. Kupoteza mawazo, akaona ale bangi na madawa sambamba na kunywa pombe. Akawa mtu wa kushinda ndani tu. Uchangamfu wake wote ukamponyoka. Marafiki hawakumuelewa. Chuoni akawa haendi ipasavyo. Yaani ghafla tu alikumbwa na gonjwa la sonono, yani sononeko. Ila pamoja na yote, kulewa kote kule, moyo wake uliweza kutunza siri. Hakuwahi kuropoka zaidi ya kumwambia baba yake. Hakuna mwingine aliyejua. Ndio maana hata kama kalewa, alilewea ndani ili kusudi asiropoke. Rafiki zake na walimu wake wote walijaribu kumdadisi kipi kinachomkwaza, kipi kinachomwazisha. Hakuwapa jibu jingine zaidi ya kuambia hayupo sawa na baba yake. Ilitosha hiyo. Wapo walompa pole na kumshauri ajitahidi ili amalize matatizo yake na baba yake. Wiki moja tu ilimtosha kukonda. Alikonda ipasavyo. Wakafanya mtihani ambao hata hivyo alianguka vibaya kila alipoonana na baba yake. Ndio kwanza alizidi kumzodoa na kumwambia, hayo ndiyo malipo, bado dunia haijakuchapa. Kutia moyo kwa Zidu, yani jitu katili, akukuwepo. Baada ya Seba kufeli, baba yake hakuona haja ya kumrejesha tena chuo. Akaona bora amtupie jeshini ili akateseke huko na akili ikae sawa, kwa kuwa alishaona mtoto wake anaenda kuharibika. Turudi katika gereza la Soba, himaya ya mateso. Ilikuwa ni katikati ya pori la Soba, pori lenye miti minene iliyofungamana na kuleta kivuli cha giza nyakati zote za mchana na usiku pia. Pori lilosheheni wanyama wakali, Tofauti na maeneo mengine duniani, ninaposema tofauti na maanisha ukali wa simba pori. Ninaposema utofauti na maanisha ukali. Simba wa pori la Soba alikuwa tofauti na simba mahali pengine. Nikisema mahali pengine na maanisha popote pale duniani.